Shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai mahali popote pale ulipo. Nimekuja na hizi ndoto ambazo utakapoziota jua kabisa kuna jambo la kiungu ambalo Mungu anajaribu kusema nawe. Ni kuhani Samuel Yosia hapa, ninatumaini u mzima wa afya, amani iwe nawe. Ndoto ya kwanza tunasema kama ukiota ndoto kaona nzige wanakula kwenye bustani yako au kwenye shamba lako, pale ambapo kwenye ndoto ukaoteshwa nzige wengi wanajaribu kula nafaka au mazao yako, hizo umepanda mahindi au umepanda malage au umepanda mtama au umepanda zao la aina yoyote, lakini ni zao la chakula, au ni umepanda bustani nzuri yenye mazingira mazuri, lakini katika ndoto yako tunasema kwamba ukaona nzige wengi wanakuja kwenye hilo shamba, alafu then wakawa wanakula hayo mazao uliyoyapanda. Hasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota inakuwa ina maana gani? Manake adui yupo kinyume na kustawi kwako. Adui yupo kinyume na kustawi kwako. Ni Mungu anajaribu kusema nawe kupitia ndoto, anajaribu kukwambia kinachoendelea katika maisha yako, lakini kupitia fumbo la hii ndoto. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, ukaoteshwa nzige au ukaona wadudu wengi wanajaribu kutanda kwenye shamba lako, wakawa wanakula yale mazao ya hilo shamba lako, tambua kabisa ni Roho Mtakatifu anajaribu kusema nawe kwamba maadui zako wapo kinyume na kustawi kwako au kufanikiwa kwako. Manake kuna shambulizi la kiroho ambalo limeandaliwa kwenye biashara yako, kwenye mradi wako, kwenye mipango yako au katika mfumo ulionao wa kimafanikio. Sasa ndoto ya namna hiyo pale ambapo unakuwa unaiota, usidharau hata kidogo. Narudia tena, usidharau hata kidogo, kwa sababu ndoto ya namna hiyo ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukuambia kile ambacho kinaendelea. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kama ukiota ndoto upo katika shamba au katikati ya bustani au katika shamba zuri, kama ukiota upo katikati ya shamba la bustani ya kijani, sasa hiyo inaashiria roho ya kustawi. Pale ambapo ukaona upo kwenye kijani kizuri, kama umefuatilia mafundisho yangu katika channel hii, kama umesubscribe, utaona pia hata tafsirini nimewahi kuitafsiri katika mazingira nyingine tofauti kabisa yanayoelekeana na hii ndoto. Hasa ndoto hii pale ambapo ukaona upo katikati ya shamba lenye kijani kibichi au upo katikati ya shamba lenye mazao mengi, ulimwengu wa roho. Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, tambua kabisa ni Mungu wa Israeli anajaribu kukuambia kile ambacho kinaendelea, au anajaribu kukuambia mafanikio ulionayo kwamba yanaenda vizuri na hakuna mchawi ambaye ameleta shambulizi lolote. Ni nini kinahitajika? Uendelee kuomba, kusimamia kile kitabu cha Zekaria 2:5, Bwana atakuwa ukuta wa moto kukuzunguka kila upande na kila eneo. Kwa sababu gani? Kuna roho ya ustawi ambayo iko pamoja na wewe. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kama ukiota ndoto mtu anavuna katikati ya shamba la ukoo au katikati ya shamba la familia, yani unajiona upo katikati ya shamba la familia, lakini ukaona ndugu wanakuja wanavuna hilo shamba, lakini wewe ndio mlengwa, wewe ndio mlengwa uliyelisimamia hilo shamba, uliyelilima kwa namna ya ajabu, ukashangaa kwamba ndugu wanakuja kwenye hilo shamba wanavuna shamba lako. Hizo kamuona baba, mama, bibi, babu, mjomba, shamba ulilolima wewe ukashangaa linavunwa, wanalivuna kweli kweli bila kukuonea huruma. Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota ni ishara kwamba Roho Mtakatifu anajaribu kukuambia kwamba mafanikio yako hawakuombei mema maadui zako, au mafanikio yako hawakuombei mema ndugu zako ambao wanajihusisha na mambo ya ushirikina. Sasa unapoota ndoto za namna hiyo, kuona shamba ulilolilima then ukaja kuonyeshwa ndugu wanalivuna hilo shamba, wanalishambulia hilo shamba kwenye ndoto yako, tambua kabisa kwamba ni Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea au ni jambo gani ambalo linaendelea. Sasa utakapoota ndoto ya namna hiyo, my friend, hebu simama sana katika maombi na Mungu atakubariki sana. Mungu akutunze. Ni kuwa ni Samuel hapa, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama subscribe, usisahau ku like na ku comment. Lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko.
Hapo ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom.